Yes, Gresha, Devi, JJ Records, Pina, Amene Suraj.
Mapenzi ya kweli yananipa toka moyoni, na ile asali nililamba toka
Basi subiri kidogo kwanza, kuna mtu ambaye naongea na kidogo. Haya. Nao shehe.
Naam.
Salama. Heri shehe.
Alhamdulillah.
Mambo yanakwendaje?
Akhi.
Ndio harakati.
Naam Sheikh Idrisa.
Naam kama. Mambo yanakwendaje? Mambo tanga kweli.
Mimi Sheikh, wewe ndio yule mimi namsikia bwana Idrisa Sultani au nani?
Ndio. Ah, bwana nazalilisha wanangu, nazalilisha. Sasa mjini hapa natakaje uchi sasa?
Eh?
Natakaje uchi sasa?
Huwezi kutafuta pesa bila kaushi? Eh?
Ah, hiyo hamna bwana. Mimi sio kabisa huko.
Naam Sheikh, nifahamishe bwana. Vipi bwana?
Alhamdulillah kwema.
Wema kabisa nyumbani?
Unakwendaje?
Alhamdulillah.
Ndio.
Naam, nipe habari Sheikh.
Shukuru Mungu.
Naam.
Si
Mimi niko salama.
ndio.
Eh bwana, vipi hapo nakuona unarandaranda na kuona unaongea na simu muda mrefu kweli, mimi natokea zangu huku nyumbani ya kwangu.
Mwanangu.
Vipi?
Hapa nataka nipose ndugu yangu. Unajua tena.
Ah! Naam, naam Sheikh, hongera sana Sheikh.
Nataka nipose mwanangu, unaona hii. Hey. Ah, sio tumepata mwanangu iskari kweli yani.
Wewe.
Nachunga pale kwa mzee nani, kwa mzee Ahmad.
Mzee Osman, wewe unanijua mimi?
Kabisa huyo huyo.
Eh, vipi ushafanya mipango?
Wale watatu wale. Ule mdogo ule wa mwisho ule.
Sheikh.
Mwanangu.
Kale bado kabinti. Bado kabisa kale.
Yule tayari kwangu mimi bwana, yule tayari.
Wacha bwana Sheikh. Ushafanya mipango yote Sheikh, au unapiga maneno tu hapo? Unajua watu wakishasikia maneno kama wanakuacha.
Kabisa yani. Ah, mimi tayari. Isipokuwa tu wazazi hawajajua mimi niko yeye na yeye tu. Yeye bado sio kuongea nao.
Tayari kivipi? Yaani ni tayari kivipi?
Yaani niko tayari. Yaani niko tayari mpaka hela ninayo.
Kwamba uko tayari umeshatoka naye.
Mimi nishaandaa bado tu sasa nataka nini sasa unielekeze kuhusu na mambo sasa kuna mambo fulani siyajui sababu nishakuona hapa. Inabidi kwanza nielekeze mambo fulani.
Mimi ndio leo shekhe bwana.
So utanifaa sana.
Shekhe bwana. Shekhe bwana, majukumu mazito shekhe bwana wewe.
Utanifaa. Hapana, sio mazito.
Majukumu mazito shekhe unataka kunipatia.
Hamna bwana, sio mazito haya.
Wacha bwana shekhe. Nipe information.
Nifahamishe sasa. Sababu pale chini pale nimefanyaje hapa?
Naam.
Yaani nimefikiria sana hata kama iwe kesho ama siku inayofuata, lakini mimi niko tayari.
Hata leo?
Hapo unielekeze kwa sababu kuna mambo fulani ambayo siyajui.
Naam.
Nyewe wenzetu nyinyi mko tayari, nataka nione kama si kama nyinyi mkofanya.
Shekhe, jambo hilo lishaisha.
Ishaisha.
Hilo kwangu mimi bwana shekhe.
Nashukuru sana. Afiri.
Wewe utayari wako shekhe.
Nitashukuru sana eh.
Shekhe, wewe utayari wako, usiniangushe.
Mimi sikuangushi.
Majambo mimi nishaona watu wengine wananiangusha kwenye majambo.
Mimi sikuangushi. Kabisa.
Mzigo upo? Sasa sikiliza. Tusiongee mengi.
Ndio.
Sasa wewe fanya utakavyofanya. Baadaye tukutane, utoe mzigo mimi nikakufanyia majambo.
Tukutane. Okay.
Mambo haya ni fast fast kwa sababu sikiliza, ngoja ngombe kidogo.
Tashukuru sana.
Mambo haya bana. Ukichelewa tu wanakuwahi.
Ananiwahi.
Sasa sikiliza, mimi kuna sehemu nafika mara moja dakika chache tu. Pengine nitarudi muda sio mrefu hapa.
Usichelewe sasa ndugu. Usichelewe mwanangu.
Nitarudi, wewe jiandae wewe.
Kwa sababu kawaida Mswahili amesema kwa ngoja niwahi, lakini mwisho wa siku anakuwa anachelewa.
Kaka, wewe unijui kwani? Sasa mimi dakika chache.
Lakini inawezekana au sio?
Wewe sikiliza, fanya majambo yako hapa.
Ndio.
Mimi nikielekea mara moja nyumbani. Naam shekhe.
Na sasa inshallah urudi.
Basi baadaye bwana. Narudi hapa. Wewe jiandae.
Bwana kusubiri.
Basi hamna shida shekhe.
Haya, hamna shida.
Naam.
Yes, Gresha, Devi, JJ Records, Pina, Amene Suraj.
Mapenzi ya kweli.
Ah, shekhe. Shekhe Idrisa.
Naam Sheikh.
Mali, bana, bado upo?
Nipo bwana.
Naam, kumbe ulikuwa unasubiria shekhe hapa hapa.
Nakusubiri sana ndugu yangu.
Bana haya.
Wewe unasema umechelewa.
Mali, tena nimechelewa muda huu tena.
Umechelewa.
Hata nusu saa sijachukua shekhe.
Sio umuhimu wenyewe ule. Umechelewa.
Mimi nimefika tu nyumbani kutoa hela ya mboga na kugeuza. Wewe shekhe una haraka jambo hilo wewe unalitaka sana. Wewe shekhe una hamu ya mke.
Hapana.
Shekhe binti mwenyewe mrembo.
Bwana, tena ana dini kabisa.
Mimi mabinti wa Shekhe Uthman mimi nawajua, umemchukua mwenzao wa mwisho yule.
Tena ana dini. Ndio, dini mwanangu.
Dini ipo. Shekhe umeandaa kosa kiasi gani? Maana hapa tuambizane mapema. Mimi niambie mapema tujue tumeweka kosa kiasi gani tumpelekee mzee.
Lakini haijakamilika ujue.
Kamilika tena.
Hapa natoa kwanza, ameniambia milioni 1, ila naweza kutoa 500,000 kwanza.
Shekhe, watu waanze kutoa mahari, wanatoa posa kwanza. Kumbe una mzigo wa kutosha.
Tosha kabisa.
Sikiliza, wale mabinti warembo. Na pale nilipopata habari kuna watu wengine wameshaanza kupeleka peleka posa. Sasa ili sisi tumtamanishe.
Sasa mimi nitajua kuwa ni
Ngoja shekhe, mimi nakufahamisha ili tumtamanishe, tia 50.
50.
Tia 50 shekhe kwenye bahasha.
Au sio?
Tia 50 mimi napeleka pale. Mimi mzee nanifahamu, yule rafiki yangu sana, mbona tunakutana sana msikitini tunasali naye.
Au sio?
Yule mimi nakwambia kwanza nishai kufanya naye kazi pale Kariakoo. Mimi nitaenda kuzungumza naye. Na shemeji yangu yule ananifahamu.
Nakufahamu.
Si ana urafiki na shoga yake na mke wangu. Shekhe, jambo limeisha.
Limeisha kabisa yani.
Shekhe, nakwambia hivi. Tunapeleka posa, tunapanga hii wiki ijayo naoa.
Au sio?
Tia 50. Ukitaka kutia laki wewe.
Natamani hadi hata kama iwe kesho yani.
Shekhe, ukitaka kutia laki hata wewe.
Au sio?
Haya, tunafanyaje? Mzigo unao hapa?
Mzigo ninao.
Mzigo unao?
Mzigo ninao.
Ah, ngoja kwanza. Bahasha umekuja nayo? Maana sasa ukanipa majukumu hayo tena mimi.
Nimesahau. Sasa bahasha nimesahau.
Shekhe, mzigo unatoa kwenye bahasha.
Asalamu alaykum.
Wale sasa. Ah, bahasha karibu.
Okay.
Asante.
Okay.
Kweli. Vipi shekhe wangu vipi?
Okay. Alhamdulillah.
Amani. Kumbe shekhe hela unayo. Nakudai, nataka kunipa hela yangu vipi?
Mbona ile si kwangu ile mipango mingine.
Ah, mipango gani sasa mimi nakudai?
Bwana
Ile si ya kwangu ile.
Ah, sio mimi, mimi nakudai.
Shekhe, madeni?
Huyu namdai hela yangu 500,000.
Lillahi wa inna ilaihi rajiun. Shekhe, unadaiwa.
Namdai huyu 500,000. Nimefika kwa asubuhi.
Yes.
Nimemwambia, ameniambia yeye hana hata 100.
Sawa, ile siku ile ikopo si ile.
Ah, nini?
Ile yani ile ilikopo ya nini ile?
Si nimekusikia hapa una milioni 1 si nimekaa muda mrefu na kusikiliza shekhe.
Ile na mipango mingine.
Shehe sikia, mimi nataka changu stoki.
Ah, sasa sikiliza mwanangu.
Mimi stoki nataka changu shekhe. Unanipa unipi?
Shekhe, lipa kwanza deni, mimi nafanyaje shughuli hii sasa? Shekhe, mimi naendaje kuposa unadaiwa?
Tetee tu mwanangu.
Shekhe unanipa unipi?
Mimi Shekhe bwana, ngombe kitu kimoja.
Mimi stoki shekhe.
Shekhe, lipa deni. Mimi hapo usiniingize kwanza, maliza na madeni kwanza. Bwana, unamdai shilingi ngapi?
Shekhe namdai 500,000 shekhe.
Shekhe.
Mwanangu tunasema mwanangu kuna jambo fulani
Mtihani huo tena.
No shekhe, hakuna kusamehe shekhe.
Mimi mtihani huo mimi si.
Unasikia shekhe? Nimefika kwake asubuhi.
Naam.
Nimwambia shekhe nahitaji hela yangu. Akaniambia bana mimi sina hela. Sasa hapa namsikia na hasira ana mpango kwenda kuona, yupo
nisaidie kwanza mwanangu. Ongea.
Dini yetu kwanza inatuambia tuachane na mambo ya uongo shekhe.
tayari hata kesho aoe.
Uongo unaanza kutia uongo leo hii hapa. Sasa tunataka kwenye mitihani leo.
Ana sherehe
Utanitia kwenye mitihani kwa mzee yule.
hela nyingine
Utaanza kuleta uongo, mimi naanza kuingia kwenye mitihani.
utanisaidia deshi yangu, utanisaidia
Mimi sina la kumlipa.
Shekhe sikia kitu moja. Cha kwangu unanipa unipi?
Hebu zungumzeni shekhe bwana.
Sio da, naam.
Sheikh Hamisi, hebu zungumzeni.
Naam.
Ule
Huyu bwana atanitia kwenye mitihani. Huyu bwana ngoja kwanza.
Ah, sikia kitu moja.
Huyu bwana mimi kanileta.
Ndio.
Tumezungumza naye muda sio mrefu sana hapa.
Ndio.
Anataka kuoa. Huyu bwana anataka kuoa.
Ndio.
Kiukweli nataka tumtoe kwenye mtihani wa kuishi kama single boy.
Ndio.
Anaishi mpweke bachelor. Na mimi nimemwangalia huyu ndugu yangu bwana, namfahamu vizuri Sheikh Idrisa.
Ndio. Sawa sawa.
Tunaswali naye msikitini.
Ndio, sawa sawa.
Leo hii nimeona anaishi kibachela bachela, mimi siwezi kukubali, nikaona jambo la heri anataka kuoa.
Sio kweli. Ndio.
Sasa bwana, tukuta hapa kikao hichi tunajadiliana namna ya kupeleka.
Ndio.
Bwana Sheikh, mimi nakuona kumbe unamdai Sheikh.
Na mdai nimesikia mazungumzo hayo hapa, nimesikia muda mrefu sana.
Bwana wewe, uongo na uongo huo unataka kutia kwenye mtihani, dhahma hii.
Ah, sikia kitu, unanipa au nipi? Na shekhe sitoki mpaka unipe changu shekhe. Hapa sitoki shekhe.
Ile sio nini ile.
Sio ile nimesikia ile kwa mfukoni nimesikia unatoa unanipa shekhe.
Basi mwanangu saidie sasa.
Sitoki. Hakuna cha kusaidia, nipe shekhe.
Saidie tu angalau mwanangu.
Mimi nakusaidia tena. Mimi hela sina mfukoni, wewe ndio mwenye hela. Wewe ndio mwenye hela Sheikh.
Kuongea naye kana kanielewa maana
Hamna,
Wewe sikiliza kitu kimoja.
kanielewa.
simuelewi mtu yoyote shekhe, nataka changu shekhe.
Wewe sikiliza. Mimi nakuja kwa maoni yangu, wewe sikiliza.
Nakusikiliza.
Wewe fanya lipa deni. Wewe unajua dhima ya madeni?
Kwa jambo linakufa kwanza.
Sheikh, unajua dhima ya madeni? Jambo lile lipo, mabinti wako wengi Sheikh, utaoa tu.
Atachukuliwa sasa yule.
Sasa wewe ulikuwa wapi? Kulipa deni kwanza tutufanye mchakato. Hapo kumbe unadaiwa muda mrefu Sheikh, unaanza kutia uongo.
Muda mrefu. Nadai muda mrefu, nimefika kwa asubuhi, akanambia hana kamia leo.
Wewe una shilingi ngapi? Bwana sikiliza. Ongea na Sheikh Hamisi. Lipa nusu, ongea naye kwanza tukamalize ile jambo, mtamalizana. Hiyo ndugu jamani, Muslimu akhu Muslimu. Zungumzeni haya mambo.
Ah, mimi sitaki changu, nataka changu. Nataka langu.
Mambo haya mnazungumza.
Yote shekhe, yote shekhe, nimesikia nayo hapa shekhe.
Akumbe shekhe ni muongo au asikia kama ungetaka tangu asubuhi.
Sheikh bana Shamisi bana, mimi naomba niwaache kidogo mjadiliane jambo hili, mkilimaliza mimi niko pale nawasubiria.
Naam shekhe. Ndio. Ndio.
Sheikh bana, jadilianeni nyie ndugu bana, mkilimaliza mimi nitaniita. Mambo haya yanazungumzika.
Sasa mna shida kama Mwenyezi Mungu ndiye alivyopanga.
Mambo haya yanazungumzika bana.
Huyu kama nikaa tuka chini tuzungumze aishe. Huyu bwana asubuhi nilipofika nyumbani kwake angeniambia bwana mimi na jambo moja mbili tatu na kiasi kadhaa hapa. Sasa nataka nimalize majambo yangu.
Mimi shekhe nishafanya shughuli hizi za kuwa mshenga mara kibao. Sasa ukikubali ukianza kutia uongo utanifedhesha. Mimi nakutia fedhea umri huu shekhe. Wapi na wapi? Wapi na wapi? Maalim Idrisa maalim. Naam, zungumzeni. Haya. Sheikh Hamisi bwana, nyie mtaangalia namna kulifanya hili.
Naam.
Asalamu alaykum.
Waalaikum salaam. Huyu shekhe huyu mpaka nipe cha kwangu kwa sababu kama ingekuwa nataka tuzungumze mambo yaishe.
Kikubwa dua yako tu.
Tangu asubuhi tungezungumza kaisha shekhe.
Sasa Mungu anapeleka.
Sikuelewi shekhe. Sikuelewi. Hapo unanipa changu shekhe. Na sitoki. Sitoki mpaka unipe changu shekhe.
Fanya
Hamna. Hapo mambo yameisha hapo. Unanipa unipe.
Ngoja tu nitoe angalau tu hiyo nusu mwanangu. Tu nitoe tu hiyo nusu.
Oh my God.